Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na Mungu akubariki.
Ndiyo baba.
Eh, si nimekwaza nimejuaje?
Huyo ni mwandishi.
Mungu ananiambia wazi unakufa, haifiki masaa 24.
Eh, baba. Eh, baba nisaidie.
Utapata milioni 10 nikusaidie?
Eh,
Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
baba, sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo, kikifika tena kwenye koo umekufa.
Eh, baba, nitaambia wanangu.
Chake ni kitu cheusi.
Eh, baba.
Kuna kitu cheusi nimekiacha pale. Fanya haraka unirudie na majibu.
Unaweza kuwa na nia njema, ila njia ya kufikia nia njema huwa inakuwa ngumu wakati mwingine. Nia ni njema vijana kumtumikia Mungu, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hata Yesu alichagua wanafunzi wale 12 huyu, hakujua kama yule mmoja atamsaliti, shetani alimuingia. Katika Luka sura ya 6 mstari wa 21 Yesu alikesha usiku kucha akawachagua wanafunzi 12 mwenyewe. Wale waliochaguliwa na Yesu na shetani aliwaingia, kuliko sisi ambao hata Yesu mwenyewe hatujui, hatujachaguliwa na Yesu. Kwa hiyo hayo mambo kwenye mambo ya huduma, kwenye kazi yote huwa yanatokea wakati mwingine, na wakati mwingine anayefanya sio kwamba anafanya kusudi, ni njia, nia ni njema, lakini mbele ya safari kuna mambo yanatokea. Kwa hiyo mara nyingi watu kama hao tunawaambia waumini kwamba ipo bluu na nyeupe, ipo nyekundu na nyeusi. Duniani kuna mambo mawili mawili hujui. Na ikitokea hilo sio kwamba watu wote wametenda dhambi. Akipata mimba mwanafunzi mmoja shule haifungwi hujui. Kwamba hatuiamini shule hii mwanafunzi mmoja amepata mimba sio sahihi hujui. Anguko la mtu mmoja, wanafunzi wa Yesu alianguka mmoja tu Yuda, wanafunzi waliendelea. Wakachagua mwingine Matia, safari imeenda. Tunachofanya kama wamekengeuka, imetokea tu safari ya maisha, gemu gumu hili. Ile gemu la kuwamjua kwa watumishi wa Mungu gumu. Mpaka watu wa kuamini gumu sana. Kama hivyo mnavyofanya ni gemu hii ngumu sana hii. Mpaka upate watu maisha yaendelee. Kwa hiyo tunawaombea, tunawatia moyo badala ya kuwatukana huyu. Vijana wameingia huko kujitoa kabisa kuwatumikia watu. Lakini kwenye safari ya maisha nia ilikuwa njema, njia ya kufikia nia ndio wakati mwingine mtu anaikosea hapo. Na hata na sisi tumekosea kosea sana mpaka kwenye kutulia. Safari ya kutulia ngumu. Kijana ni kama pilot. Anaruka anatafuta pa kuland. Mara hapa sio, mara hapa sio, uwanja wa ndege umechafuka. Anaweza katua hata kwenye tope hivyo. Kwa hiyo hawa sasa hizi kama huyo kiboko siwezi kumzungumzia sana sababu yuko kwenye mamlaka. Mamlaka ndio itajua iliyomleta, iliyomsajili, itajua ifanyeje. Lakini mimi sisemi yeye, vijana wote wanaoingia kwenye hii game, kwenye hii huduma ya utumishi namshukuru Mungu kwa ajili yao. Lakini ziko changamoto nyingi za kufikia mpaka usimame utoboe. Changamoto ni nyingi sana. Wakati mwingine hao wanadai hela, watu waumini wenyewe wanawafanyia huduma, wanaondoka bila sentano. Na huku ushaita watu wa kupiga picha, ushaita waimbaji, umeshawaita tayari. Umeita kwaya binafsi, unadaiwa umeme, lazima wakati mwingine ujiongeze. Au sivyo unakamatwa na njaa inakuua. Unaambia nendeni kwa amani ya Bwana, wao wanajiondokea tu. Wewe huna amani na familia yako.